Mtu wake anastahili. Unakuta kuna mtu mwingine ana mahusiano na mpenzi wake, wanapendana tu vizuri, anampenda tu vizuri, maskini kaka wa watu, hana shida, anamhudumia tu vizuri kulingana na kile alicho nacho, lakini anapoenda kumuona fulani ana mahusiano na mtu fulani, na yule mtu anaweza kumnunulia iPhone, anaweza kumnunulia gari, anaweza kufanya kila kitu, anaingia na roho ya wivu na roho ya tamaa. Sasa akiangalia mpenzi wake hana uwezo wa kufanya kile kitu, yeye anachoamua aidha kuingia kwenye mahusiano ambayo yasiyo sahihi au mahusiano ambayo yanaenda kumharibia maisha yake, au kuingia kwenye tabia ambazo mbaya ili kufikia lengo la kufanana na mtu fulani. Sasa watu wa namna hiyo mara nyingi sana wanakuwa hawaingii kwenye yale malengo, hawafikii, no, sio hawaingii, hawafikii kwenye yale malengo, ni kwa sababu sio wakati wake sahihi ya wewe kupata. Ndio nasema kila mtu ana safari yake ya maisha, na sio kila mtu ambaye anaweza kupewa kitu na mpenzi wake, kwamba kila mwanamke ana uwezo wa kupewa kitu na mpenzi wake. Hapana, yeye amepata hiyo neema, Mungu amempa mahusiano ambayo yenye uwezo, mpenzi wake ameweza kumpa fedha, ameweza kumnunulia kitu kizuri ambacho wewe mpenzi wako hajakupa. Lakini ukiangalia mpenzi wako anakupenda na hana shida na wewe, anafanya kwa kadri kile anachoweza. Kwa hiyo hiyo inapelekea vijana wengi sana kuharibika kwa maisha. Kwa hiyo haharibiki tu mwanamke, hata mwanaume pia anaharibika. Mwanaume anapokataliwa na mwanamke kwa sababu hana fedha, anaenda kutafuta na yeye fedha, anaenda kutafuta fedha kwa njia nyingine, au anasema na mimi nataka kama mtu fulani niliyomuona kwenye mitandao, mbona ana gari, anafanya nini? Mimi wanawake wanataka kwa sababu ya fedha. Anaweza akajiingiza pia kwenye kazi za hatari, anaweza kujiingia kwenye makundi ya hatari, ili mradi tu kupata fedha na yeye apate heshima kwa wanawake. Sasa hiyo yote inasababishwa na kuepuka kujilinganisha na watu wengine, kwa iwe kimaisha, iwe kimahusiano, iwe kibiashara, iwe kwa kitu chochote kile. Heshimu yule mtu aliyesimama, alafu wewe uko nyuma yake.